Enyi mizimu ya himaya ya Godogo, mbona kinikatisha tamaa mimi? Sisi huku tulikuja wanne huku, wenzangu wote likipoteza maisha humu ndani humu. Kumbukeni mimi nilikuwa na matatizo yangu, mke wangu mimi mjamzito. Mimi nikipambana kwa ajili yake, lakini mizimu nyie ikinitelekeza huku mimi peke yangu, mke wangu tena haoni mimi, yaani bila mimi mke wangu likishindwa fanya jambo lolote, mizimu ya Godogo likishindwa kunisaidia mimi na wenzangu, likiniuma mtima mimi. Yule mwanamke likimtegemea mimi kila jambo, leo likipoteza maisha mimi huku likiishije yule mwanamke? Mimi narudi zangu nyumbani bwana.
Kayoga, usiniogope, na mimi sio kiini macho kama unavyofikiria. Kayoga, wewe ni mwanaume jasiri sana kwangu, mpambanaji, shujaa na jasiri pia. Kayoga, kijiji chetu kinakutegemea wewe. Wewe ndio tumaini la mwisho kwetu ulobakia. Pambana kama kwa mfalme wetu na rudi naye kijijini kwetu. Sio tu wanakijiji wanaokutegemea, mwanao pia anakuhitaji sana. Kayoga, hivi ninavyoongea na wewe, mfalme wetu yupo kwenye himaya ya kishetani na hapa wanajiandaa kumtoa kafara. Tafadhali kamwokoe mfalme wetu. Njia nyingi.
Warogi, Warogi, Warogi,
Twamalile vinge, twamalile vinge, Walogi, walogi, twamalile vinge, twamalile vinge, twamalile vinge, twamalile vinge, twamalile vinge, walogi, walogi, twamalile vinge, twamalile vinge, malile vinge, twamalile vinge, twamalile vinge, walogi, walogi, twamalile vinge, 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 walogi, walogi, twamalile vinge, twamalile vinge, twamalile vinge, twamalile vinge, twamalile vinge.
Warogi, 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 Warogi.
Mtoto wangu wa ulisi, leo mfalme Godogo tunamtoa kafara.
Mimi ni kijana shupavu kutoka katika himaya ya Godogo. Nilikuja hapa kumchukua mfalme wangu na kuangamiza nyinyi wote wachawi. Na nguvu nilionayo mimi ni kutoka katika mizimu ya himaya ya Godogo.
Wewe ni nani uliingia katika himaya yangu na umepata ujasiri gani? Jozi,
Sikia nikwambie kitu wewe. Kama likiweza kukutoa kwako na kuliweka nje hapa, elewa kwamba basi na uwezo wa kukuua wewe. Nakupa kitu kutoka kwenye mizimu ya Godogo. Mizimu ya Godogo kula chuma iko.
ngoja na mimi nikuonyeshe ya kwangu.
Usiniue. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Na mimi huku sikupanga kuja, wala sikupenda. Ni himaya tu ya mizimu ndio ilifanya hivi mpaka nimekuwa huku. Nakuomba ni usiniue.
Wewe muongo. Kama lingekuwa likinipenda mimi wewe, isingetesa mke wangu mimi. Hebu tizama hali ya mfalme hapo. Ni mali kiteseka sana kule. Kumbe ujinga likimfanya wewe na mama yako. Umeona sasa? Wewe ulikuwa muongo sana wewe.
Sayoka!
Kayoga!
Nashukuru sana. Tumeweza kukamilisha filamu yetu ya Godogo, Mfalme Godogo. Kama kawaida, kama jinsi unavyoona vijana wako, Na mimi ndio Godogo mwenyewe.
Na wewe ndio Godogo mwenyewe.
Yaani unyama mwingi.
Unyawise.
Vijana mbona wameua?
Tulipambana sana kila siku.
Tunakwenda kuandalia kitu kipya tena. Kama kawaida.
Kichwa. Kichwa. Oh. We have a lot of projects, but this is one and only. So Tabora and Tanzania, stay tuned. This is Mfalme nani?
Godogo.
Mfalme Godogo. The beautiful ladies. A lot of beautiful ladies. And the beautiful mamas. We have a lot of creation. Talented, talented person, talented artists from Tanzania. Well done.
Kisomo nyanda unaliko. Kisomo nyanda unaliko. Kisomo.
Hey yo, what's up guys? This behind the camera ni Kari the Boss Boy, lakini pia niko na mtu mzima Idris Sultan for final touch, bila kumsahau Mrope assistant director. Kwa pamoja tumekamilisha hii hapa.